Yes, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Bongo5 TV na leo nipo katika kukupa updates mbalimbali ambazo zinatokea hasa kwa upande wa mitandao ya kijamii yes, lakini pia ndani ya mipaka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, wakati industry ya muziki nchini Tanzania ikiwa inaendelea kuchanganya, tunajua kama kuna vipaji vingi sana ambavyo vimeibuka kwa miaka ya hivi karibuni. Sasa unajua siku zote mtu unapoenda sehemu ambayo kuna neema, lazima kidogo uonyeshe neema hizo na vile vile uweze kuvimba kwamba yes, kuna kitu fulani mimi nafanya, kuna kitu fulani mimi niko hivi. Sasa kwa upande wa msanii mpya ambaye ametoka si wa muda mrefu sana pale WCB bana, ameweza kushare katika mtandao wake wa Instagram, ameshare kitu fulani ambacho kwa upande fulani ni kama ni dongo fulani hivi amelitupa kwa watu lakini pia kwa upande fulani amejimwambafai, lakini kwa upande fulani ameonyesha kwamba yeye yupo katika brandi kubwa sana. Bana, mwanamuziki mwenyewe ni D-Voice, it is G anajiita mwenyewe D-Voice, yes, kutokea pale WCB. Ameandika hivi katika mtandao wa Instagram, ameandika kwamba kwa East Africa hii mimi ndiye msanii mdogo ninayeshoot video kwa hela nyingi kuliko yoyote. Anayebisha aposti mkataba wake wa malipo na mimi ni posti, after all tajiri mawe anayo. Yes, ameandika hivyo. Kwa hiyo ukiangalia posti hiyo na ukaitafsiri chapchapu ni kama vile ametupa kwanza dongo kwa upcoming artist, umeona wasanii wote wale ambao wanakuja kuja kwamba yes, yani mimi kwa sasa hivi gharama yangu ipo juu na mimi ndo ninashoot kama hivyo video, yani tunaona ameshoot video mbalimbali. Yes, sasa kwa mujibu wa yeye anasema kwamba video zake ni ghali sana, na huku akitupa maua kwa bosi wake kwamba bosi wake mawe anayo. Kwa hata ambavyo anavifanya, yes, bosi ndo ametia mkono na mambo mengi yana happen kutokana na bosi wake huyo. Sasa hiyo kama mdau wa muziki, lakini pia kama mfuatiliaji wa muziki hapa Tanzania, lakini East Africa kwa ujumla, maneno yake hapo sahihi. Je, kijana gani ambao unahisi anaweza akajitokeza na kuweka mikataba hadharani, au yeye mwenyewe ana uwezo wa kuweka mikataba ya kushoot, yani project nzima ya kushoot video, kunakuwa kuna mkataba ambao unakuwa unaelezea budget nzima. Je, ana uwezo kweli wa kuposti au ni kama ni kiki au labda ni vitu gani ambavyo labda D-Voice amedhamiria? Lakini hiyo ni ambayo imetokea katika minajili hiyo ya mtandao wake baada ya kuposti posti hiyo hapo. Sasa tunasubiri majibu kwa mtu yote, na yeye hakutaka kutaja Tanzania peke yake, bali ametaja East Africa. Yaani hapo amezungumzia Kenya, amezungumzia Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, yes, na pamoja na Tanzania yenyewe tukajumuisha kwamba hakuna msanii yote kwa umri wake yeye ambaye anashuti video ghali kuliko yeye. Yeye ndio yupo juu zaidi kuliko msanii yoyote. Yes, hilo ndio ambalo limetokea hapo kutokea hapo mjini Instagram kupitia D-Voice Jini kutokea pale WCB akijionyesha kwamba yeye yupo level gani kwa sasa. Lakini sasa kwa mengi na mazuri zaidi usiache kufuatilia Bongo5 TV kuanzia Instagram, lakini pia pale YouTube katika channel yetu, lakini usisahau pale Facebook pamoja na Twitter. Bwana usubscribe, lakini utufollow ili kuweza kujipatia mazuri zaidi. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kuwa nasi.